Kiukweli wenzetu wamepiga hatua sana katika teknolojia. Kwa hiyo kupitia teknolojia ambayo wenzetu wameweza kuiwekeza kwenye ufugaji wa kuku inawasaidia sana kuweza kuzalisha na kupata mazao mengi zaidi tofauti na sisi. Kwa hiyo kitu ambacho nimejifunza ni kwamba tunahitaji kuwekeza zaidi katika teknolojia ili tuweze kunufaika zaidi, tuweze kuboresha ufugaji wetu na kuufanya ufugaji wetu uwe wenye tija na kupata matokeo mazuri. Na nipende kuwashauri tu vijana wenzangu kwamba fursa kama hizi zinapojitokeza tusiache kushiriki, kwa sababu kuna mambo mengi tunaweza kunufaika. Tunapambana kutafuta ajira, ajira hakuna, lakini kuna sehemu kama hizi ambazo unaweza ukajitokeza na ukaweza kupata fursa. Binafsi nimeiona fursa kwamba kumbe hata kupitia simu yangu na bando ambalo kila siku nakuwa nalitumia badala ya kushinda kwenye Instagram nikiwa na chati, kumbe kupitia lile lile bando ninaweza nikawekeza nikalitumia hata nikapata nafasi ya kuwa nauza vifaa kupitia simu yangu na kutengeneza kipato wa kutumia simu yangu. Kwa hiyo niwasihi sana vijana, fursa kama hivi inapojitokeza tusiache kushiriki. Mafunzo haya yasiishie tu leo, ya kwamba panapojitokeza nafasi waendelee kutuletea mafunzo. Tunahitaji kupata mafunzo zaidi na zaidi ili tuweze kukuza ufugaji wetu. Ninacho cha kuiambia serikali yetu ya kwamba nilichojifunza kutoka kwa wenzetu ni kwamba serikali zao zinawapa sana support hawa wawekezaji, na ndio maana wameweza kufika huku. Kwa hiyo serikali yetu iweze kutazama vizuri kwenye sera ambazo zitasaidia kuweza kukuza sekta ya ufugaji wa kuku.
Kwa jina naitwa Sila Richard Mnyawami. Mimi ni mkufunzi, ni mwalimu wa kufundisha ufugaji wa kuku. Elimu hii nimeipata toka mwaka 2019 kwa kupitia hawa wa Netherlands. Elimu hii tuliipata Kiracha mwaka 2019, 2020, 21 mpaka 22 ndio tuliweza kuhitimu yale mafunzo. Haya mafunzo yamekuwa ni mwendelezo wa yale mafunzo tuliokuwa tumeyapata kipindi hicho. Kwa kweli toka nilivyoyapata yale mafunzo nilijikuta ninaanza kumpenda kuku kwa namna kubwa sana, kwa sababu tulifundishwa kwa ukubwa sana namna ya kumfuga kuku kibiashara. Tulifundishwa hasa kuku wa nyama ambaye tunamuita broiler, na tukafundishwa kuku wa mayai ambaye tunamuita layers. Tulijifunza namna ya utengenezaji wa vyakula, tulifundishwa namna ya unyweshaji maji kwa kutumia mbinu za kisasa kabisa, na makampuni mbalimbali yaliweza kuja kulingana na jinsi ambavyo wanatoa huduma katika hii biashara ya kuku. Wengi wetu tuliokuwepo katika yale mafunzo tuliweza kuja kuanzisha miradi hii ya ufugaji, ambapo mpaka sasa hii miradi ya ufugaji ndio tunayoitegemea katika kuendesha maisha yetu. Kwa hiyo faida kubwa ninayoweza kusema katika haya mafunzo tunayoendelea kuyapata hata hivi leo tunayapata ni kuboresha yale mashamba yetu ya ufugaji tulionayo. Kama kuna mistake ambazo tayari tulikuwa hatuzifanyi, kwa kupitia haya mafunzo tunagundua kana kwamba ni nini tukifanye zaidi ili kuweza kuboresha mashamba yetu. Lakini kitu kingine ambacho tunajifunza ni kwamba kuona teknolojia mpya ya wenzetu wa Netherlands. Wenzetu wameadvance kidogo katika ufugaji wao. Unakuta wanakuwa na nyumba zilizo nzuri, wana system nzuri za maji, lakini vile vile wana namna nzuri sana ya utengenezaji vyakula, namna ya kukausha vyakula, namna ya kutengeneza, kusaga, mixing za mashine wanazo nyingi sana na zina ubora mkubwa sana. Na sisi tukiwa kama wafugaji wadogo tunatamani sana kufikia katika viwango ambavyo tunaonyeshwa katika mafunzo, hata na sisi kuweza kujikwamua kiuchumi. Ninachokipenda sana na kuiomba serikali itufikirie sana sisi wafugaji ambao ni wadogo wadogo, ambao tunatamani kufikia kwenye hayo malengo makubwa. Tuko wengi ambao ni wadogo wadogo, uwezo wa kununua hizo mashine kubwa hatuna. Sasa ninafikiri kana kwamba tunaweza tukajiorganize, tukajiunganisha, tukawa wafugaji watano au 10 ambao kwa kawaida serikali ituwezeshe katika hizo fedha ambazo wanazitoa katika makundi Waangalie sana makundi ya wafugaji ambao wanataka kwenda mbali sana katika ufugaji wao.